Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, kila ayapendayo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila anayoyachukia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshe dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana na kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezodhulumu Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao watoke kwenye dhulma kama ile, walodhulumiwa Mwenyezi Mungu awaruzuku waregeshewe ile dhulma ambao kwamba wao wamedhulumiwa. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajifungue salama salimini, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi inapofika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Na hawa ambao kwamba wao ndio ilikuwa ni sababu ya sisi kukutana kwenye kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu awajalie wakutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hali ya yeye uko radhi na wao. Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, awapambie mambo yao, awafanishie mambo yao, awape mazuri hapa duniani na kesho akhira. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika. Amin, amin, amin. Tulielezea aina za kuwakosea wazazi wawili. Leo twazungumzia sababu. Ni zipi sababu zinaofikisha mpaka mtu akawakosea wazazi wake? Hakuna jambo kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mambo mengi hufanyika kwa kupitia sababu. Hili lisingefanyika ila sababu yake ni kadhaa. Je, kuna sababu yoyote ambayo kwamba husababisha mtu akakosea wazazi wake wawili? Ziko sababu nyingi, lakini sababu ya msingi ni ujinga. Ujinga. Na ujinga tunaokusudia sisi hapa ni ujinga wa kutojua dini yako. Huu ndo ujinga mbaya sana, na wengi ni wajinga, ingawa wamebeba ma PhD, ingawa wamebeba sijui madigrii, sijui wamebeba nini na nini na nini na nini. Ikiwa wewe huijui dini yako, humjui Mola wako, wewe bado ni mjinga. Na kwa nafsi ya Qur'ani, kwa sababu yoyote atakaye kuwa hatoingia peponi, Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao, atakuwa mwenye kuingia motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Huyu atakubali kwamba tatizo kuwa alikuwa hatumii akili yake, akili itakiwao. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lao tungekuwa twasikia yale tuambiwayo na twayakubali yale yatuambiwayo kwamba ni kweli na twatumia akili, au naaqilu, au tukitumia akili tu, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hatungekuwa sisi watu wa kuingia motoni. Kwa nini nyinyi mmeingia motoni? Nyinyi ndio mlotengeza ndege, nyinyi mlotengeza silaha, nyinyi mmetengeza virusi ya corona, nyinyi mmetengeza ukimwi, nyinyi mmetengeza teknolojia. Lakini akili zote hizi tunahesabu kwamba tukasema fulani ana akili kweli kweli, maadamu haingii peponi hana akili. Sasa ujinga wa kuijua dini yako, ujinga wa kumjua Mola wako ndio sababu ya msingi ya mtu kufanya maasi. Ujinga ni maradhi mabaya sana. Ujinga ni ugonjwa mbaya, na ndio utaona hata katika Qur'ani aliambiwa inni a'idhuka an takuna minal jahilin, ninakuedhea usiwe katika wajinga, kwa sababu ujinga Ndio rasul kulli khatia, makosa yote yafanyikao ni ujinga. Sawa, ujinga wenyewe ni atajahul, ni kujifanya mjinga, au ni ujinga wa kimaumbile kwamba wewe maumbile yako ni mjinga. Maana kuna watu hujifanya wajinga, si wajinga wao, lakini hujifanya wajinga. Lakini hata akijifanya mjinga, ajue ikiwa ule ujinga utampelekea kumkosea Mwenyezi Mungu, kuikosea dini yake, basi ujinga kama hunu utamkosti siku ya Kiyama. Na ndio kaona maswahaba waliweka ijmaa kama alivyotwambia Qatada rahmatullahi alayhi, anna kullu ma usiya Allahu bihi fahuwa jahala, chochote kitakachoasiwa Mwenyezi Mungu ni ujinga. Yani sababu ya mtu kumwasi Mwenyezi Mungu ni ujinga, si maana kwa hajui kwamba haifai, hajui au hana yakini au hajakubali 100% kwamba haya maasia, hunu mukhalafa, huku kukosea kutanikosti mimi siku ya Kiyama. Leo niwape mfano. Wakati wewe unajua, mfano wewe ni mfanyibiashara, ukasema mimi nitakuchukua simu hapa Kenya kuzipeleka USA nikauze, ambao kwamba wewe wajua USA ni rahisi simu kushinda hapa Kenya. Au nitakuchukua mali ya kutoka China hapa hapa China hapa hapa Kenya niipeleke China nikaiuze. Tutakwambia mbona wewe ni mjinga sana? Sema mimi najua kuwa sitopata faida, lakini nataka kwenda kufanya biashara. Ukaomba visa, ukapewa, ukakata na tikiti. Sasa yawezekana pengine hujui kwamba hichi kitu kule chatakikana au hakitakikani, ukaenda kwa bahati mbaya hakitakikani. Yawezekana kuwa wewe wajua ni jeuri tu, ndio wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima ajua yeye kwamba mimi ninapokosea, mimi ninapodhulumu, mimi ninapowadharau wazazi, mimi ninapowakosea heshima wazazi, mimi ninapowabagua wazazi, mimi ninapowatetesha wazazi, mimi ninapo kutowathamini wazazi, mimi ninapowanyanyasa wazazi, kwamba hili litanikost, lakini hakujali, tutamwambia ni mjinga, ni mtu amejifanya mjinga. Na kuna mwingine miskini hajui, yaona ni sawa tu, mimi kwa nini nikimkosea, kwani kuna nini? Pia ni ujinga. Aljahlu bi'sa rafiq, ujinga ni rafiki mbaya sana. Hakuna kitu kibaya kama rafiki, kama ujinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mjinga aweza kufanya jambo kwa ujinga wake kwa ajili ya kunufaisha wewe akakudhuru. Ni ule ujinga wake, ule ujinga wake humpelekea akafanya jambo, yeye aona lile jambo akilifanya kukunufaisha, kumbe akazidi kukuharibia, kumbe akazidi kukutokomeza. Mjinga ni kama mtu anayetembea majangwani, ambayo sehemu ambayo kwamba ni hatari na hakubeba silaha yoyote, na anajua hii sehemu hatari. Akitokewa na ile hatari, fadhali kama nilibeba kisu changu, fadhali kama nilibeba panga langu, fadhali kama nilibeba bunduki yangu. Na wewe, kwani wewe ulikuwa hujui? Ulikuwa najua, lakini nikasema pengine leo utakuwa hakuna. Kwa hiyo ujinga ndio sababu ya kwanza ya msingi ya mtu kuwakosea wazazi wake wawili. Ujinga ni maradhi yenye kuua. Hauui mwili, huiua dini. Mjinga ni adui wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu anapokuwa hajui ubaya na mwisho muovu wa kuwakosea wazazi wake wawili hapa duniani kabla ya kesho akhira, ndipo anapomkosea. Kadhalika ujinga ni kuwa wewe hujui natija na matunda na faida na mafanikio ya kuwafanyia wazazi wako wawili wema. Ingawa hapa kuna nukta muhimu nataka niitanabahishe ndugu zangu. Katika wenye kufanya ibada au wenye kufanya mema tuko aina mbili. Kuna tufanyao mema ni kwamba ni mema tumetakiwa tufanye. Hii ndio daraja ya juu sana. Manake kuna watu ukiwauliza kwa nini waswali, kwa nini wafunga, kwa nini watoa sadaka, kwa nini watoa zaka, kwa nini wenda hija, takwambia nitapata madhambi kama ulikuwa hupati. Lao tungewekewa swala, atakaye aswali asotaka asiswali, ungeswali? Kuwa mkweli. Manake asli ya jibu ulotwambia kwamba kwa nini uswali, kwa nini waswali? Siposwali ni madhambi bwana, kama kwa si madhambi. Manake waweza kumuuliza mtu kwa nini we si mwizi, akakwambia taka nikafungwe. Kama alikuwa aibaye hafungwe. Sema nitamuibia vipi mtu? Mimi sipendi mtu aniibie mimi. Kwa hiyo na mimi pia sipendi nimuibie mtu. Kwa nini husengenyi? Haifai, ni haramu. Sema mimi sipendi mtu anisengenye, kwa nini mimi nitamsengenya mtu? Kwa nini hugombani? Mimi sipendi mtu agombane na mimi, kwa nini mimi nigombane na mtu? Lakini unaposema kwa nini huibi, ni haramu, kama alikuwa si haramu. Kwa nini huvuti bangi, ni haramu, kama alikuwa si haramu. Kwa nini huni tembo, ni haramu, kama si haramu. Kwa nini huni tembo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki, basi mimi sina. Sasa kuna watu huwafanyia wema wazazi wake kutarajia na mimi watoto wangu wanifanyie. Lao ukiwatenda zema wazazi wako, hutotendewa zema na watoto wako, hutofanya? Ukaota mathalan ndoto haswa kuwa bwana, mtu akwambia ndani ya usingizi, bwana wewe wajisumbua bure kuwasimamia wazazi wako, watoto wako watakukorofisha wewe hadi ya mwisho. Kwa hiyo usijisumbue wewe kuwasimamia sana wazazi wako. Je, utaendelea? Au utamwambia mimi nawasimamia wazazi wangu kuwa ni jukumu langu kuwasimamia, sawa, wewe nitapata maisha mazuri. Manake kuna wengine sasa tuseme wamezaliwa wao hawajazaa, wasiwasimamia wazazi wao. Manake ule alozaa pengine aogopa, na mimi nisiposimamia wazazi wangu na mimi sitosimamiwa, nisipowaangalia sitoangaliwa, nisipowaheshimu sitoheshimiwa, nisipowafanyia mazuri sitofanyiwa. Sasa wewe hukuzaa, ni wewe tu peke yako, huna watoto, pengine huna hata mke. Shauri yao bwana. Wasija kuka nani atanifanya nini mimi? Ni maisha yangu mimi kipeke yangu peke yangu, acha nijiangalie mimi mwenyewe, kila mmoja ajiangalie. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa kwamba wabilwalidaini ihsana, mimi nawatendea zema wazazi wangu kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka tuwatendee zema wazazi. Ukiwatenda zema wazazi wako kuna natija gani? Sitaki kujua kuna natija gani. Kuna natija kwa mimi nimemridhisha Mungu, haikutoshi hiyo natija? Haikutoshi kuwa wewe umefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wataka natija gani nzuri? Wataka kitu gani muhimu zaidi zaidi ya kuwa wewe wawatenda zema wazazi wako? Kuna jambo ambalo kwamba ni muhimu kwako wewe kuliko kuwatenda zema wazazi wako? Niambie, ni jambo gani waliona muhimu zaidi wewe? Ni jambo gani walipenda zaidi wewe kulifanya zaidi ya kupata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Utosheke, ukinai, kwa kuwa maadamu mimi nafuata amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndivyo atakavyo, khalas. Sio nafanya ili nami nifanyiwe. Ndiyo, hili ni kuwashajiisha wale ambao kwamba hawaangalii mambo kwa mtazamo itakiwavyo, wakaambiwa biru abaakum, natija yake tabarukum abnaakum, wafanyieni wema wazee wenu ili na watoto wenu wawatendee wema kama mlivyowatendea wazazi. Lakini lau mimi watoto wakiwa hatonitendea wema ndio niachane nayo? La, mi natenda wema kwamba tenda wema wende zako basi. Kwa hiyo kule kutojua Natija, faida, matunda ya kuwatendea zema wazazi wako hapa duniani kabla ya kesho akhira, ndo pale mtu aenda akawakosea wazazi. Jambo la pili linalosababisha kuwakosea wazazi, suu tarbia, malezi mabaya, malezi maovu. Ukamulea mwanao, ukamlea mwanao malezi ambayo kwamba hayatakiwi, malezi ambayo kwamba hayapendezi, malezi ambayo kwamba hayafurahishi, malezi ambayo kwamba hayaridhishi, hayamridhishi Mungu, hayamridhishi jirani, hayakuridhishi wewe wazazi, hayawaridhishi ndugu. Wazazi watakapokuwalea watoto wao, wasipowalea watoto wao kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa kumweka Mungu mbele, na hili leo hakuna. Leo utakuta wazazi kitu kikubwa wanaohimiza watoto wao ni education, soma ndio elimu, ndio maisha yako. Hamwambii ucha Mungu, ibada ndiyo maisha yako. Wamekuwa wazazi na wanasiasa hufanana. Wanasiasa hukwambia kura yako ndio maisha yako. Ni wangapi wanakura hawana maisha? Wangapi wanakura hawana maisha? Bali pangine wasokuwa na kura huishi uzuri kuliko wenye kura, haswa hizi kura za kwetu huku. Na wazazi humwambia mwanawe fanya bidii, haswa skuli huko, shikamana nayo, soma vizuri, jitahidi sana, ndio maisha yako. Leo huku kwetu haswa pwani, pesa nyingi tumemaliza ya watoto wetu kwa kupata max ya B, sijui D, sijui E. Hizo E husikiwa tu kwenye taarifa habari. Pesa zile lau ungemchangia ule mwanao ukamfundisha elimu, elimu ya akhira, elimu ya madrasa, ungekuwa una mtaji leo umemwekea. Sasa mtoto asipolelewa juu ya takwa, kumcha Mungu, albir, kutenda wema, sila, kuunga kizazi, kutafuta ukaribu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi asipopewa mafundisho kama haya, ndipo pale humpelekea ule mtoto ila tamarudi wal uquq, kuwa na kiwi, kuvuka mipaka, kuwa na gogi, kujigamba, kujikua na kuweza kuwadharau wazazi. Yawezekana mtu amesoma elimu ya madrasa akawakosea wazazi, lakini ni nadira. Lakini wako tele walosoma. Hii ni education system ya skuli, hawawajali wazazi wao. Tena pengine ukampata mzazi alikuwa miskini, akirauka alfajiri, akipika viazi vya karai, akipika mihogo, akifanya kachiri, pengine akaenda kufanya kazi majumbani ili kumtafutia mwanawe fees, kumtafutia mwanawe nauli, kumtafutia mwanawe uniform, kumtafutia mwanawe pesa za breki, kumtafutia mwanawe pesa za saa 10, kumtafutia mwanawe chakula cha usiku. Lakini ule kijana baada ya kisha kuwa mkubwa hamtambui tena mama, hamtambui tena baba, amtambua mkewe. Mifano tunayo tele, hatuna haja kuipiga. Tatizo hawakumpa elimu ambayo kwamba ingemfaa hapa duniani na kesho akhira. Elimu namna gani atamuogopa Mola wake, namna gani atamjua Mola wake. Kitu cha kwanza amjue Mola wako. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Mwanzo jua wewe Mola wako. Nakumbuka zamani sisi tulipokuwa wadogo, watoto wote walikuwa hawendi skuli kabla kuja madrasa, lakini leo hawendi madrasa mpaka baada ya kufungua skuli. Subhanallah, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Zimetuletea natija gani skuli? Zimetuletea faida gani skuli? Zimetuletea umuhimu gani skuli? Ni nani aliyokurubia kwa Mola wake zaidi kwa kupitia skuli? Mimi nilitoa tahadi, challenge, nieteeni kijana alosoma dini ikasomeka alalamika.
Lakini nitakuletea watoto walosoma skuli zikasomeka, hawana mustakbal, hawana future. Kwa sababu gani? Wakwambia mpaka uwe na influence. Lakini kwa Mungu hakuna haja ya influence. Wewe kuwa mkweli, utumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakukubali. Kwa hiyo malezi mabaya na tija yake humfanya mtoto wako akakufanyia ubaya. Hakikisha wewe baba, hakikisha wewe mama, vipi utawalea watoto waweze kumjua Mola wao, wamjue mtume wao, wajue jukumu lao juu ya wazazi wao. Kwa lugha finyo niweze kusema namna hii, fanya bidii watoto wako waijue dini yao. Wakisha kuijua ile dini, dini itawafundisha wewe ni nani. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni sababu ya watoto kuwakosea wazazi, atanakudhu, kutanguana. Nini maana ya kutanguana? Wazazi wanaoamrisha sio wanaoyafanya. Swala wao hawaswali, Qur'ani wao hawaisomi, uradi wao hawasomi. Mwataka watoto wasome dhikri, nyinyi hamusomi. Mwataka watoto waswali, nyinyi hamuswali. Mwataka watoto wanene maneno mazuri, nyinyi hamuneni maneno mazuri. Mwataka watoto wasitazame TV, nyinyi ndio wa kwanza kwa vipindi hivi na hivi na vile na vile na vile. Atanaqud, kutanguana, opposite result. Maelezo ni haya, matendo ni kinyume, haitakiwi. Kwa hiyo watoto mara nyingi, jamanini, mara nyingi naweza kukwambia 60% watoto husoma kupitia kuona kuliko kuelezwa. Wakati wewe ukimtukua mtoto wako mdogo ukenda naye msikitini, wewe ukainama ukachukua viatu vyako ukaviweka mahala, automatically utamwona na ule mtoto naye ameitukua vyake ameviweka mahala. Wakati ukifika nyumbani ukavua shati ukaliweka kwenye chango, na yeye atavua akupe ikiwa hafiki. Wakati ukimaliza kunwa maji ukaondosha glasi ukaipeleka ukarudisha tupa frijini, na yeye atafanya vile vile. Husoma sana kupitia kuona kuliko kupitia kusikia. Sasa wakiwaona nyinyi wazazi mwa maelezo mengi, matendo tofauti, hii ni moja ya sababu na wao wafanye kinyume. Mwenyewe hafanyi, mwenyewe hajistiri, ye mwenyewe hana haya, ye mwenyewe halali usiku chati na watu, ye mwenyewe. Kuna watoto wengi washindwa, wazazi wengi walalamika watoto wao, kumbe tatizo ni wao, hawanisikilizi. Ukimpekua vipi anavyoishi, utakuta ni yeye anayemfundisha yale bila ya kujua kwamba yeye amemfundisha. Mimi sijamwambia afanye hilo. Mtoto hangojei kuambiwa. Mtoto akishakuona huchukua. Unaona, madamu amefanya mzazi wangu, kwa nini na mimi nisifanye? As-suhbatu sayyi'a lil auladi. Sababu nyingine za kusababisha watoto kuwakosea wazazi wao ni warafiki mbaya. Rafiki mbaya. Rafiki jamanini, as-sahib sahib. Rafiki huvuta tabia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia namna hii, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote huwa kwenye dini ya rafiki yake. Yani wewe rafiki yako yuko kwenye dini gani, tabia gani? Aangalie mmoja wenu rafiki yake atakuwa ni nani. Wewe rafiki yako ni nani? Wewe unayekaa naye ni nani? Wewe unayefuatana naye ni nani? Falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mmoja atazame rafiki yako ni yupi, kwa sababu dini yako ni dini ya rafiki yako, mila yako ni mila ya rafiki yako, tabia yako ni tabia ya rafiki yako. Kwa hiyo marafiki wabaya ni moja katika yenye kuharibu watoto, na hili sisi hatuna.
Nataka tuwe nalo, tujue mtoto wangu akitoka kwenda shule yuenda na nani, na kule shule yuwakaa na nani, na akirudi yuwarudi na nani. Mbona na mazungumzo sio yazungumzwao nyumbani? Utakuta ni rafiki yake. Na niwaambie, hunu ndio ukweli. Watoto wale wana sehemu tatu: nyumba, shule au madrasa. Siku hizi ni shule, madrasa hazimo tena, na njia. Vitu vingapi? Vitatu. Hunu ndio ukweli. Vitu vitatu ndio vinavyomlea mtoto: nyumba, njia na shule. Madrasa hakuna. Wapi watoto wa madrasa? Hawa watatu wote hushindana. Nyumbani hushindana kujaribu kumweka mtoto sawa, pengine hawampati kamwe time. Mtoto atatoka saa 12 mpaka saa 12, akija tabani amechoka, atakulala. Huna nafasi ya kukaa kumwangalia tabia yake wala kumpa tabia yako. Njiani pengine muda mdogo tu atatembea, atabaki ana kule skuli. Lakini njia yavutana na nyumba, yafuatana na shule. Kila mmoja ataka ule mtoto awe ni mtoto wake. Wewe ataka awe ni mtoto wa nyumbani, shule atakiwa ni mtoto awe mzuri shuleni, njia ataka awe ni mtoto mzuri njiani. Na aminini, 60% ni njia, kwa maana rafiki ule anayefuatana naye, ule anayeonana naye njiani. 40% imeachiwa baina ya nyumba na madrasa au skuli. Hupiganiana katika ile 40%, nani atavuta nyingi, lakini 60% iko njiani. Sasa akiwa yule anayetoka naye asubuhi kwenda naye skuli ni kijana mwema, wakitoka, hebu tusome dua za kutoka nyumbani mpaka tufike, tusome adhkaru sabah mpaka kufika skuli. Wakitoka skuli tusome uradi kabisa wa usiku mpaka kufika nyumbani, ya khair. Lakini ikiwa atakaye kutoka kuntoka sinema mpya kwenye Netflix, YouTube, sijui nini, sijui kumetoka programu mpya, kumetoka kipindi kipya, kumetoka nini kadhaa. Jana umeangalia, jana ulimuona fulani, jana ulimuona faltani, jana ulimuona alani. Na vipindi viliyoko jamanini katika ma TV havitengezi tabia. Ni urongo, ni urongo, ni urongo mtupu. Utakuta mtu kwenye kipindi hurekodi ati yeye ni mwema, ule miskini humsimamia sana mzazi wake. Ukimsoma tarehe yake, yeye na wazazi hawajaweza kuonana zaidi ya miaka 10. Uko kwenye sinema tu, ni warongo. Hakuna kitakao kukutengeza wewe tabia kama Qur'ani na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo watoto wetu wapelekwa pute, na ndio imekuwa ni urdha, imekuwa ni kidede hutezewa, uluba ni kidede hutezewa. Mara utamwona kijana takukata nyee sampuli hizi, mara takuvaa nguo sampuli hizi, mara meyapata wapi haya, meyatoa wapi haya? Kama si haya ma TV yetu, si haya madishi yetu, si haya masinema yetu, si haya mazipindi zetu, si hizi simu zetu. Rafiki, leo mtu aweza ukaingia nyumbani ukanena jamanini, niete na mima ya kunwa, hakuna kusikiao. Huyu ushishie simu, huyu angalia, ushishie remote, angalia kipindi changu tayari au bado, hakuna kusikizao. Watu wamekuwa mukartanina, wamekuwa ni kartuni, waendeshwa na katuni, mpaka na wao wamekuwa na tabia za kikatuni. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa wengine huiba zile tabia zilizoko kwenye TV, huangalia mpaka akaathirika. Ni majumba mangapi yameharibika, ni ndoa ngapi zimevundika kwa kupitia vipindi. Nasallallahu salamata wal afia. Hatari sana. Sasa rafiki mbaya kwa mwanao ndio huharibu, humfanya yule mtoto asithamini tena wazazi, ndio huwapelekea kuwa aweza kumfesi mzazi wake, kumwambia lolote nini. Mwenzake amwambia, mimi wazazi wangu bwana, do subutu anikataze holiday yote ni tutapambana vibaya vibaya, sikubali hata siku moja.
Pia marafiki wabaya huwachokesha wazazi, ukasikia wazazi hulalamika kila siku, wallahi mwanangu sijui amepatikana na nini, alikuwa hana tabia hii, alikuwa hana mambo haya, ilikuwa hana. Rafiki mbaya. Kadhalika katika yenye kusababisha kukosea wazazi, uququl walidaini liwalidaihim, wazazi kuwakosea wazazi wao. Wewe ulimkosea sana mzazi wako, uyue natija aljazau min jinsi al-amal. Kuna wengine miskini hakuwakosea wazazi wao, lakini Mwenyezi Mungu ametaka kumpa mtihani kwa kuanza. Lakini tukwambia wewe ulioanza usiseme ye babangu pia alikuwa hamthamini babake. Haimaanishi lau kuwa babako alikuwa akimtesa babu yako kwamba na wewe mtese babako. La, haifai, ni haramu, ni haramu, haifai. Wajua watoto mara nyingi hufuata wazazi wao, wakiona namna gani wanavyo treat wazazi na wao hutaka vile vile. Hata nakumbuka kiswa, si sawa alivyofanya huyu mtoto, kama si sawa yani huyu mjukuu alivyofanya, alikuwa akimwona babake amemtenga babu yake. Baba amewalea watoto mpaka wakaleleka, mtoto akaenda akaoa, akamleta mke nyumbani kwa babake. Ikafika wakati mke sasa hamtaki tena huyu baba, sema baba ni kero hapa ndani ya nyumba, kuna chumba cha uani, baba atolewe nyumba yake yeye mwenyewe, amekuwa mtu mzima, iko chumba cha uani. Mwisho mwanamke akaenda kanunua sahani ya plastiki kumwambia mumewe, babako bwana, amejua amekuwa mtu mzima, mara mara huzivunta hizi sahani kila siku, itabidi sitununue masahani, mpelekee hii sahani ya plastiki. Basi yule mtoto apenda sana kukaa na babu yake, upenda sana kukaa na babu yake. Ule mtoto sasa amekuwa mkubwa kiasi fulani, babu amefariki, yule baba ikabidi ataka kutoa toa baadhi ya vitu. Ule mtoto akamwambia, la, hiyo sahani usiitupe, haina kazi tena. Akamwambia inayo kazi, utakapokuwa wewe mtu mzima, sahani ni hiyo hiyo nitakayokutumilia, kama ulivyokuwa kutumilia babako, na mimi nitakutumilia sahani hiyo, na hichi chumba usikiondoshe, ujue na wewe utagura, utakupeleka kule kule. Yule baba akasema, da, mwanangu huyu ananiambia mapema atanifanyia vile vile. Naam, aljazau min jinsi al-amal. Twamwambia huyu mtoto si vizuri kufanya hayo, haitakiwi ufanye hayo, lakini twakwambia na wewe umeona hoyo mwanao huyo wakwambia hapa hapa, hayo malipo ya hapa hapa duniani, kesho akhira utalipwa vipi? Tuwaogopeni Mwenyezi Mungu jamanini, kuhusu wazazi wetu. Twawanyanyasa. Kuna watu hunyanyasa sana wazazi wao. Kuna watu waweza wakala wao wakawata wazazi wao na njaa, kisha sikujua, sikujua. Kwa nini usiulizie? Kadhalika hili nalo lachangia pakubwa sana watoto kuwakosea wazazi wao. Ehe, jambo gani? Qillatu taqwallah fi halati talaq, wakati wakiwa wazazi wamekuwa separate, mume na mke wameatana, na kuatana kwao siko kule alonena Mwenyezi Mungu fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, kuatana kwa wema. Kuatana kwa wema ni vipi? Ina maana mimi mmeatana naye, huyu ndo atana naye, lakini namtambua kwamba alikuwa mke wangu na amekuwa ni mama wa watoto wangu. Akiwa na makosa yoyote makosa yake, lakini hayawahusu watoto wetu. Na mimi anitambue kwamba nilikuwa mume wake na bado nimekuwa ni baba wa watoto wake. Nikiwa na makosa yote yananihusu mimi. Lakini utakuta wanandoa wakiatana kwa njia ambayo kwamba sio imsak tasrihum biihsan, hawakuachana kwa wema. Wakati watoto wakija kwa baba humwambia ule mamenu tahadharini naye, mamenu ni nyoka, mamenu ni sumu, mamenu ni chui, mamenu ni fisi, mamenu ni simba, mamenu ni adui, mamenu ni Scorpio, mamenu ni kadhaa, mamenu ni kadhaa. Na mama akija, wakija kwa mama humwambia ule babenu ni adui, babenu mlevi, babenu vuta bangi, babenu ni kadhaa na kadhaa. Akawatia chuki wale watoto, huku watoto watia chuki kuhusu baba, Huku watoto watiwa chuki kuhusu mama. Haya yako sana sana sana. Tumcheni Mwenyezi Mungu jamanini. Makosa yenu nyinyi wawili musiwaingize watoto. Bal ukisikia watoto wanamlani baba yao, waambie angawa mbaya lakini ni wako, ni babako huyo. Lakini baba amekutesa sana wewe mama. Ndiyo, amenitesa mimi, lakini nyinyi msimtese. Mimi ni mtu kando, mimi amenioa tu, nyinyi mbabenu ni damu yenu. Lakini mama amekutesa, amekudhalilisha huyu baba huyu, lakini baba huyu mama amekudhalilisha sana, amekuatia sisi wadogo, yeye akaangalia starehe zake. Baba atakiwaambia naam, lakini amewabeba tumboni miezi 9, amewanyonyesha miaka 2, mthaminini, ndiye mamenu. Juu ya yote aliyofanya amenifanyia mimi, nyi hayawahusu. Huyu bado ni mamenu, mpeni respect kama mamenu, muheshimuni, mwaweza kumsaidia msaidieni, msimwate akadhalilika. Lakini leo hakuna kumwangalia. Hoyo alinitupa mimi, hoyo mimi nilimwangalia akanigeukia, hoyo he, hoyo he, hoyo. La haula. Sasa wale watoto huwa humkosea huyu mzazi kwa kupitia motish, kwa kupitia kushajiishwa na mzazi mwendani wao. Haya yako kwa wengi wingi sana. Ukamsikia mtoto akutajia ubaya wa babake, ukimuuliza umeyapata wapi, akwambia ni mama. Ukamsikia mtoto utaja ubaya wa mamake, ukimuuliza akwambia ni baba. Wallahi hichi kitendo ni kibaya sana, hichi kitendo hakifai, hichi kitendo ni kiovu sana, hichi kitendo chasikitisha sana, na tutakwenda kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kosa la huyu usimbandike huyu. Alikukosea wewe kama mumewe, alikukosea wewe kama mkewe. Msiwashirikishe watoto katika makosa yenu, msiwashirikishe watoto katika vita vyenu, msiwashirikishe watoto katika ugomvi wenu, msiwashirikishe watoto katika ikhtilafati zenu. Baba mzuri, mama mzuri ni yule ambaye kwamba akimwona mtoto humkosea mwenzake humwambia siradhi, mpaka umuombe msamaha. Baba amekutukana, amenitukana mimi, hakukutukana wewe, niatie mimi. Hiyo ni personal issue. Mama amekutukana, amenitukana mimi, hakukutukana wewe, siradhi, mpaka umuombe msamaha. Yani mzazi haridhiki akiona mzazi mwendani wake amekosewa, lakini mzazi muovu ni yule ambaye kwamba akija akishtakiwa, mimi nilikuwa sitakuambia tu, hoyo hafai, hoyo si mtu, hoyo hana ubinadamu, hoyo ukimuona nyoka na yeye mwando muue yeye, usimuue nyoka. Nyinyi hamuna baba, nyinyi hamuna mama, fadhali kama hamkuza. Subhanallah, haitakiwi, ni makosa, ni dhulma twafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo moja katika sababu ya watoto kuwakosea wazazi ni mzazi kumughuri mwanawe juu ya mzazi mwendani wake wakati wakiwa wako separate, wakiwa wameatana. Sasa utakuta saa ingine miskini yeye hufanya hili ili watoto wavutikie kwake, mimi walea kwa tabu, mimi walea kwa usumbufu, mimi walea kwa kadhaa na kadhaa na kadhaa, na huku waambiwa kinyume, wakawakosea wote wawili, wasimsikilize huyu, wasimsikilize huyu, watete na huyu, watete na huyu, sababu nyinyi wazazi wawili, kwa sababu ile kamba mumeivuta huku, mumeivuta huku, imekatika katikati, huyu amekwenda na kidiku, huyu amekwenda na kidiku, nyote mmekuwa kile mkitakacho hamkukipata. Haitakiwi namna hiyo. Jambo jingine ambalo kwamba husababisha watoto kuwakosea wazazi, atafriqa baina alauladi, ubaguzi kwa watoto. Ubaguzi haimaanishi hufai kumfadhilisha huyu kushinda huyu, lakini hufai kumbagua huyu kwa huyu. Tofauti iko wapi? Anayeshinda apongezwe, anayeshindwa aelekezwe, anayepata asifiwe, anayekosa anasihiwe.
Sawa sawa, tufahamuni Kiswahili. Anayepata asifiwe, anayekosa si alaumiwe, anasihiwe. Anayeshindwa apongezwe, pewa pongezi, congratulation. Anayekosa aelekezwe, ahimizwe, jitahidi, well done, si haba, mashallah umejitahidi, lakini jitahidi zaidi. Hapa hatukwambii umebagua, kwa sababu umempa kila mmoja haki yake. Sio huyu amefeli na huyu amepasi, mwambie sawa hivyo hivyo. Huku utakuwa hukutenda usawa. Kubagua ni kuwa huyu hana sababu ya kupongezwa ukampongeza, huyu hana sababu ya kukosa ukamkosoa. Huko ndo kubagua. Lakini watoto wako hawa ukamletea huyu zawadi, ukawaeleza, jamanini, sikumletea huyu zawadi kwa kuwa huyu labda ni mtoto wa kike peke yake, au kwa kuwa huyu mmemletea kwa kuwa huyu 1 2 3 4, nyinyi hamuna hilo. Kwa hiyo na nyinyi mkiwa nalo kama hili nitawapa. Sikumpa kwamba ni mtoto wangu, nimempa kwamba ana 1 2 3 au 1. Nyinyi hamuna hiyo 1. Huyu sijawahi kumtuma akalalamika, sijawahi kumpeleka akakataa, sijawahi kumwambia asinisikilize. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, i'dilu baina auladikum fil atiya, ukiwapa watoto wako kama watoto wape sawa sawa kama watoto. Lakini ukimpa kwamba huyu amefaulu ukamletea zawadi kwa kuwa amefaulu, mathalan njia nzuri, atakaye pasi, atakayepata A nitamnunulia simu. Ewa, amepata A, mpe simu. Umempa simu si kwamba ni mtoto wako, umempa simu kwa kupasi, lakini hajafanya mtihani, wewe umemnunulia simu. Wengine, hii ndio moja katika isababishao watoto kuwakosea. Mi hanipendi, mimi haniangalii, mimi haninunulii, mimi mimi. Huleta chuki kwa wale watoto. Huyu akitamani tayari, huyu asipotamani huko tayari, si sawa. Atafriqatu baina auladi, kupamba tofautisha, na hii huleta natija mbaya, si mtoto kwa mzazi tu, hata watoto wao kwa wao wakamtukia, akaona fulani kwa nini apendwa zaidi, fulani kwa nini wapewa zaidi, fulani kwa nini wakurubishwa zaidi, fulani kwa nini wanunuliwa zaidi, fulani kwa nini wapewa zaidi, fulani kwa nini, kwa nini, kwa nini waitwa zaidi, kwa nini, kwa nini. Kwa hiyo hii huleta, hii natija yake ni mbaya kwa nyinyi wazazi na ni mbaya kwa wale watoto. Lakini sasa suala, mzazi amempa mtoto wake nyumba, mathalan ana watoto wawili au watatu au wane au watano au 10, akampa mmoja, nini hukumu yake kisharia? Hukumu yake kisharia tutamwambia amefanya dhulma, lakini nyumba ya ule mmoja, si alimpa? Amempa, akawashuhudiza na watu, huyu nimempa, pengine akaandika hii nyumba kuanzia leo, tutamwambia ni yake, lakini hisabu atakwenda kuhesabiwa kwa Mola wake. Lakini hakuna awezao kuivunda ile hukumu kusema alikuwa na wengine akampa huyu, asema lakini Mtume swalla sallam alinena usinishuhudize. Ule bwana alimpa mtoto, sahaba alimpa mtoto wake kitu, akaja akamwambia Mtume swalla sallam, mtoto wangu fulani nimempa kitu fulani. Mtume swalla sallam akamwambia, wenzake umewapa kama ulivyowapa yeye? Akamwambia la. Mtume akamwambia sitaki kushuhudiliza ujeuri, dhulma. Mtume hakumwambia haikusihi, ni dhulma, umempa, lakini mimi sitaki kushuhudia dhulma. Sasa wanazuoni akatwambia ingekuwa haifai, Mtume angemwambia haifai, haisihi, lakini anamwambia la, ni dhulma, ungawa umempa, lakini huyo umedhulumu. Kwa hiyo akimpa itasihi kule kumpa. Umetoa wewe gari yako ni moja, una watoto watatu wanne, ukampa yeye, mwanangu, hii ni gari itakusaidia, ni yako wewe, kuanzia leo hii tumia wewe. Tutakwambia ni sawa ulivyofanya, Kiupaji, kinjia ya kupeana ni sawa, lakini ni dhulma, utakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Pengine ana mubarirati zake kwa nini akampa. Hujui wewe, pengine sababu ya kuipata ni yule mtoto wake. Na tumuogopeni Mwenyezi Mungu watoto. Sangine mtu utasema babangu alinipa mimi kuanzia uhai wake na hakukupa. Ujue utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu kesho Kiyama. Na ukaenda ukasibadilisha mapema, baba akatia saini, kumbe ni wewe umekopi saini yako au umemtilisha saini baba kwa jambo asilolijua. Ukamwambia baba, kuna karatasi hii ni sijui kuna kadhaa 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 wataka saini. Baba akatia saini kujua ni jambo kadhaa kadhaa, kumbe ni nyumba umetransfer kutoka kwake yeye kukupa wewe. Utakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tutakwambia ni sawa, ki qadha ni sawa sawa, lakini dianatan, kidini, wewe utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai kubagua baina ya watoto. Jambo jingine, itharu rahati wadaa. Moja katika sababu za kuwakosea wazazi ni kupenda starehe, kula pare, taketi tu mimi siku zote wazazi tu. Jamaa, holiday, takwenda kula na holiday, takwenda kula pare, takwenda haula wala quwwata illa billah. Ukawasahau wazazi wako, ukawadharau wazazi wako, ukawatesa wazazi wako, ukawanyanyasa wazazi wako, ukawatenga wazazi wako, haswa ikiwa wazazi wamekuwa watu wazima au ni wagonjwa au ataka kujiweka kando sasa na kuwasimamia wale wazazi, na kumbe hajui. Wallahi, lao mtu ayua raha ya kuketi na wazazi, utamu wa kuishi na wazazi, uzuri wa kuwatumikia wazazi, natija kinafsia, yani peace, kupata peace of mind kwa ajili ya kukaa na wazazi ni jambo la yusafu wala yusaddaq, unbelievable. Huwezi kuamini ile raha wanaoipata wale ambao kwamba wamekaa na wazazi wao. Kadhalika, katika sababu nyingine za kuwakosea wazazi, watu wengine wanadhiqul atan, yani kwa lugha ya kisasa pressure iko juu. Mtu akifanya jambo kama hili tu, pengine wazazi wana tabia wakizungumza wazungumze kwa kelele, wazazi wapenda kuangalia TV, yeye hapendi, yeye apenda akiingia nyumbani peace of, yani peace, quiet, kuko kimya, kuko yani shwari. Hataki mtu akosee, hataki mtu afanye izaaji, fujo lolote au mambo mara pwi usikia kikombe kimevundika, mara kwa sahani imevundika, mara pi mara wallahi, wazazi hawa bwana, siku zote kunipeleka kwenda kununua zombo tu na World Center. La, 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 la. Kwanza hili nataka lieleweke na napenda nilitanabahishe hii nukta. Haifai kumkatia mshahara mfanyikazi kwa kuvunja chombo ikiwa hajakusudia. Amekitukua akakirusha, hapo sawa. Ameishika namna nne akaiangusha hivi sahani hiyo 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 bwana, au nakati. Lakini miskini saa ingine mtu hakuona, amepiga mkono namna hii, glasi ile pa ameiangusha, haifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tusiwapige, tusiwatukane wafanyikazi wetu kwa kuvunja chombo cha mmoja wetu. Fa inna likulli shay'in ajal, kila kitu kina muda wake kimewekewa. Nakumbuka juzi nyumbani twala, glasi imekaa peke yake, mara pap imevundika. Tumekaa pap, glasi tena haiko karibu na mtu, pap imevundika.
Mimi nakumbuka nikamwambia mamangu tukio kama hili, lao angekuwa mfanyikazi huko jikoni, tukasikia pap meshavunda hoyo. Maana pengine angeambiwa, ungesema ah, jamanini, hivi glasi jivundikie vundikie tu yenyewe, mbona sasa miujiza hii? Lakini mbele ya mato yetu imevundika mbele. Hili si jambo mahala pengine, ni jambo mimi nilishuhudia kwa mato yangu. Subhanallah. Na mara ngapi hutokea na mfanyikazi asiaminiwe? Haiwezekani, hivi sahani itajilepukia tu, ina wazimu, mevuta bangi. La, fa inna likulli, Mtume swalla sallam, hii ni hadithi sahihi, fa inna likulli shay'in ajal, kila kitu kimewekewa muda wake. Basi hapa basi waweza kuja wewe na pangine sangine hutokea sababu kukashuka na talaka. Umekuya ukaiona screen saver imevundika ya simu yako, mke wangu, simu yangu imefikiwa na nini? Mimi sijaigusa. Basi itapasuka tukiona namna nini? Hivi hivi tu, hivi hivi tu. Watu waweza kaatana wasipokuwa na makini. Umekuya miwani yako atakuvaa na miwani pa pa pa. Mke wangu, imekuwaje leo? Umefanya nini miwani yangu? Sijaifanya kitu mume wangu. Haiwezekani, yawezekana sikuifanya kitu. Haiwezekani, umeifanya. Haiwezekani, umeifanya. Haiwezekani. Ile talaka. Wewe ni asidi. Yuzi umenivundia, yuzi umevunda sijui ni kitu gani. Leo nini screen saver, mara miwani, huniandamia kimoja kimoja tu. Basi sina haja kuketi na mwanamke hasidi. Mi kama mimi ni hasidi ni ate mmekuata. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ataanni min Allah, tukueni upole, tarayath, siwe na haraka, hebu angalie mambo kwa makini. Fa inna likulli shay'in ajal, kila kitu kina muda wake. Hii ni kitabia na yawezekana kwa hasad. Hasad sangine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukusikitikia wewe mja akaitia hasad kwenye simu yako, akaitia hasad kwenye saa yako, akaitia hasad kwenye pete yako, akaitia hasad kwenye kofia yako, akaitia hasad kwenye kanzu yako. Kanzu imefuliwa tu pare meraruka, ulirarua, ulivuta kwa nguvu kambani, la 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 la. Kitia hasad kwenye viatu vyako ukivivaa, umenitilia mai viatu, la sikutia chochote. Akaitia hasad, mtu akaenda piga mtoto nini, amevunda chombo, amevunda simu, amevunda, haitakiwi. Kwa hiyo kuna watoto huwakosea wazazi, sababu ni kuwa hapendi nyumbani kwake kuwe na tashwishi tashwishi, wenye kuzungumza, wenye kufungua TV watakapo wao, wenye. Kwa hiyo sitoweza kuwa kontroli, afadhali wawe na mimi mbali mbali ngoma. Au wale wazazi, kuna wazazi wengine tabia yao wapenda, mwanangu ukija niletee kadhaa, mwanangu ukija nunulia kadhaa, mwanangu hebu nenda kantukulia na mimi soda baridi, mwanangu hebu kantukulie kadhaa. Ah, mbona mzee dikteta sana, amri amri nyingi. Atafutie mahala wapeleke. Subhanallah. Kadhalika moja katika sababu, na hii ndo tutaimalizia, suu khuluq ahadu zawjain, mmoja katika mume au mke awe na tabia mbaya humfanya. Ukiwa mume una mume mbaya, mke ana mume mbaya, huweza akamtiatia mkewe mpaka mke asiwathamini tena wazazi, na kinyume, mume ana mke mbaya, mke akamtiatia mumewe mpaka mume awe hathamani tena wazazi. Ye mke mume saa zote nkufikiria mkewe tu, na saa ingine ni kinyume namna hiyo, kampata mume mbaya akamfanya mkewe saa zote mke akawa nkufikiri mume tu, hana kuwafikiria wazazi, hawathamini wazazi, hawatambui wazazi, hawajali wazazi, kwa tabia mbaya ya mmoja katika wanandoa. Na ndio mimi husema siku zote, mwanandoa mzuri ni yule anayemhimiza mwenzake kuhusu wazazi wake.
Yani mimi siku zote nikikaa na mke wangu, hala hala mamako, hala hala babako, hala hala mamako, mamake yeye sio mamangu mimi. Hala hala waangalie wazazi wako, hala hala wajulie wazazi wako, hala hala waheshimu wazazi wako, hala hala wapende wazazi wako, hala hala watembelee wazazi wako, hala hala wasaidie wazazi wako. Na yeye akikaa na mimi hunihimiza mimi kuhusu wazazi wangu. Huyo ndio mwanandoa mzuri. Lakini ukimuona mwanandoa, wewe mbaba tu, mama saa zote, baba kama mwenye baba na mama wewe tu duniani, hoyo hafai, hoyo hafai, hoyo hafai. Kama talaka ntatu mwengeze na nyingine 270 ziwe 300. Hoyo hafai, hafai, hafai. Lakini ukampata mwanandoa saa zote hukuhimiza mzazi wako, tandika ulale. Kwa hiyo moya linalosababisha la mtoto kuwakosea wazazi ni mwanandoa mwenye tabia mbaya. Sawa we ni mke, sawa we ni mume, both side huwezekana. Na ujue si uzuri, haipendezi, haifurahishi iwe wewe utakuwa mgomvi wako ni mzazi wa mwenzako, hata kama wao walikuwa hataki wewe uolewe, pangine ni mapenzi yao, ni mahaba yao, lakini ndiye mzaa chema, ndio alokuzalia chema. Waswahili kwambia kiwahuba huna na hisani hukumbuki. Basi angalau huyu amenizalia hanitaki, sikuwa hakutaki kwa ila tu ni mahaba ya mtoto wao kuona lea, waogopa wasipate mke ambaye kwamba atamtesa mtoto wao, lakini sio matarajio yao. Matarajio yao kumbe yamekuwa mazuri, wao hawakukutambua. Usijitambulishe kwamba ni kweli vile ulivyoniona mimi sifai kuwa mke wa mwana kijana chenu, basi ni kweli. Angalia namna na mimi nitakavyowafanya. Waoneshe kinyume. Mnyimu mliniambia mimi sifai, wakati mzazi wa mume wako babake ni mgonjwa, iwe wa kwanza kupika uji ni wewe kuupeleka, wa kwanza kupeleka matufaha ni wewe, wa kwanza kumruhusu mume akalale naye. Wewe hawakutaki, lakini mruhusu mume. Mume wangu tafadhali, kwa hisani yako, ukitaka kunifurahisha mimi, lala na mamako hospitali, lala na babako. Sister yuko atalala na wewe lala. Yule sister yulala kama sister, na wewe lala kama yule yulala kama dota, na wewe lala kama son. Sioni raha wallahi mume wangu ikiwa wewe hutolala na mama hospitali, ikiwa wewe hutokaa na mama hospitali, ikiwa wewe hutompelekea chakula mama. Mwanzo hakikisha umepika chakula cha mamake, mwanzo hakikisha umepika chai ya mamake, mwanzo hakikisha umepika dina ya mamake. Muulize mama kesho atakula nini, muulize. Ewa. Hapa ndipo mambo yataenda vizuri. Haya ni baadhi ya sababu ambazo kwamba tumependa kuzielezea zinazofanya mtoto kumkosea mzazi wake. Mwenyezi Mungu atujalie wale ambao kwamba wana wazazi wao, wale ambao kwamba wana wazazi, atujalie ni wenye kuwatenda zema, na wale ambao kwamba wazazi wao wameondoka, wajue bado ule wema wahitaji kuwazuru, kuwatembelea, kwenda kuwazuru kaburini, kuwaombea dua, kuwafanyia sadaka. Sawa sadakatun jaria, waweza kuwatimbia kisima, kuwajengea msikiti, kuwalipa walimu wa madrasa, kuwalipa maimamu, kuwalipa waadhini, kusaidia wajane, kusaidia mayatima kwa nia thawabu ziwaendee wazazi wako. Bado wahitajia. Sasa wale wazazi walokufa wahitajia kutenda zema zaidi kuliko walipokuwa hai. So ulipokuwa hai ukilisha mili yao, ama sasa walisha roho yao. Jambo lolote utakalokulifanya ili liwafikie wazazi wako, wale wazazi wafurahia zaidi kuliko ulipokuwa ukiwafanyia ukiwa wewe hai. Leo kuna watu hata kuomba Mungu, ya Rabbi warehemu wazazi wangu, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu, ya Rabbi wainue daraja wazazi wangu. Bal imekuja katika hadithi kwamba yule mtoto ambaye kwamba ilikuwa hamtendi zema wazazi wake, baada ya kufa akawa atafanya mema kama yale yamfikie mzazi wake, ukamfanyia sadakatun jaria, ukamfukulia kisima, ukamjengelea msikiti, Ukajenga nyumba ya kuwasaidia walimu, nyumba kuwasaidia maimamu, ukafanya khairati khairati kwa ajili ya wazazi wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukubadilisha akakufanya wewe ni baram biwalidayhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.